Zumaridi News TV.
Apewe sifa mtawala. Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitanda mbingu na nchi na uweza na nguvu zake kunipa kibali cha kusimama mbele zenu, lakini pia na mbele zake Mwokozi. Atukuzwe Mfalme. Siku ya leo ni siku takatifu iliyopata kibali mbele za Mungu kwa habari ya kwenda kuvunja na kuteketeza maagano yote ya kuzimu. Ufahamu wako urejee kwamba leo ni siku ya kwenda kumpiga mwovu shetani Ibilisi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo naomba utulize fahamu zako, tulia kabisa katika uwepo wa Mungu. Apewe sifa Mfalme. Tunakwenda kufanya maombi ya ukombozi. Kwa hiyo ufahamu wako wote mwelekeze Mungu aliyekuumba ndani ya kifua cha mwanaye Mfalme Zumaridi. Akili zako zirudi katika maombi. Atukuzwe Mfalme. Fahamu zikisimama kule hautaomba vizuri hapa. Atukuzwe Mfalme. Naomba akili yako irudi katika siku njema takatifu ya leo, siku yenye manukato, siku yenye harufu njema, siku yenye mamlaka. Atukuzwe Mfalme. Akili na mawazo yajongee katika ibada ya maombi ya leo. Atukuzwe Mfalme. Tunaiombea dunia, maana ndiko tunakoelekea. Tunaikabidhi dunia mbele za Mungu. Tunawaombea wanadamu walioko ndani ya dunia, maana wanadamu wao tunakwenda kuwaketisha na kuwapa kweli ya Mungu. Hivyo unatakiwa wewe unayeandaliwa leo kwenda kwa habari ya kwenda kuwajuza wanadamu habari njema za ufalme, unatakiwa uwe na kiu ya kuomba. Aombaye upewa, atafutaye huona. Sisi hatukwendi Bible, sisi tuna kila goti tunalia na Mungu. Hatuendi kwenda kutafuta elimu za binadamu. Elimu yetu ni Roho wa Mungu kukaa ndani yetu. Hiyo ndiyo elimu ambayo inakaa ndani yetu kwenda kuyajuza mataifa habari njema za ufalme wa Mungu. Hivyo unatakiwa mwanadamu, unapoenda kuomba unatakiwa uombe. Mungu anaendelea na uumbaji, anaumba watumishi, anaumba kule, na wewe anakuumba hapa kwa neno lake. Uumbaji unaendelea na wewe unaendelea uumbaji, unaumba katika Roho, unazidi kuoshwa na kubatizwa katika Roho ili ukapate kuyajuza mataifa habari njema za ufalme. Sema amina, mwana mfalme. Kija unapoenda katika maombi, mwanadamu, usiombe kwa mizaa au kwa kawaida, maana maombi ndiyo msingi wa kile ulichokabidhiwa na Mungu. Maombi ndiyo ngao. Kuna maombi unakaukiwa, hutakuwa hata na roho wa kuweza kusema lolote kwa wanadamu, maana hauna mafuta ndani yako. Maombi ndiyo mafuta. Mtu asiyekuwa na maombi ni sawa na taa ya chembi isiyokuwa na mafuta, hautaweza kuiwasha.
Mwangaza wake, kwa sababu haina mafuta. Sasa maombi ni mafuta, neno la Mungu ni mafuta, kushika sheria za Mungu ni mafuta ya Bwana. Hayo apewe sifa Mfalme Zumaridi, apewe sifa Mwokozi, ainuliwe Mungu wa miungu, ainuliwe Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Apewe sifa Mwokozi. Hivyo unavyoingia katikati ya maombi, mbingu ziko wazi, ziko wazi kwa ajili yako. Utakayeomba kwa kucheza utaachwa. Utakayeomba kwa kumaanisha, mbingu zitashuka kwako. Maanisha, toa kawaida na mazoea. Shetani anapigwa kwa maombi. Shetani apigwi kwa maneno, anapigwa kwa maombi na kwa neno la Mungu. Hivyo unavyoingia katika maombi, unatakiwa umaanishe. Maanisha. Unaposikia ukombozi wa dunia, wewe uko duniani, ukombozi una combine mpaka wewe uliyekaa hapa. Hivyo unapaswa kuomba, kulia na Zumaridi, baba yako kipenzi. Lia na baba yako anayekupigania, lia naye, lia naye. Imani ya Mfalme Zumaridi si imani ya kibinadamu, ni imani ya kiroho. Si imani ya kibinadamu, si imani ya kuchukua kalamu na karatasi kuandika, ni imani ya kiroho. Sema amina, mwanamfalme. Imani ya nini? Roho anakaa ndani ya mwanadamu, sio kwenda chuo kwanza kuandika andika. Roho anakaa ndani ya mwanadamu. Say amen. Say amen. Na Roho anatafutwa kwa bidii, anatafutwa kwa bidii. Roho wa Mungu anatafutwa kwa bidii. Kila mtu ana chake hapa kapewa na Mungu, kila mtu ana chake, na wote mnaenda uwanjani kucheza mpira. Kila mtu ana cha kwake, na kila mtu kapewa katikati ya madhabahu. Hakuna binadamu aliyepewa chumbani. Kila aliye na karama mahali hapa kaipatia katika madhabahu. Hakuna mwanadamu anayekabidhiwa karama chumbani akamachukua karama chumbani. No, karama umeipatia madhabahuni, kulisikiliza neno la mpako wa mafuta wa Bwana, ndipo kazaliwa karama ndani yako. Kwa hiyo wewe unapaswa kuilea ile karama, tena kuilea na kuitunza ili kazae matunda yapatayo toba. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Hivyo ukiambiwa omba, ukileta mzaa, ina maana wewe unazidi kumkandamiza mtoto wako. Ni sana mama mjamzito anapomnyonga mtoto wake kwa tumboni. Kwa unamnyonga kabla hujamzaa, kabla hujaenda kuchunga mataifani, unanyonga mwanao, unanyonga karama yako, unaiua kwa sababu usishiki sheria za Mungu. Kwa unanyonga ulichopewa na Mungu, unapo siku utajibu. Unapoambiwa omba, kaa rohoni, tafakari habari njema za ufalme. Tumeijiliwa na Mungu wa kweli, tumeijiliwa na Simba muumba wa mbingu nazo nchi ametujilia. Unapoambiwa acha hiki, unapokiendeleza sana kunyonga mtoto, tayari mimba umeshabebeshwa, mimba umepewa na Zumaridi, umebebeshwa mimba kabla hujazaa, unanyonga mtoto tumboni kwa sababu ya kutokuzishika sheria za Mungu.
Ambiwa omba, hauombi. Kaa rohoni, unawaza dunia. Fanya hivi, unafanya hivi. Acha hiki, unafanya hiki. Unamnyonga mtoto uliokabidhiwa na Mungu. Na mtoto huyo baadaye atahitajika. Mungu atamhitaji asimame katika mataifa. Utasimama na nini wakati umenyonga? Siku kibebwa panakuwa na kilio na kusaga meno, kwa sababu ulinyonga mtoto. Hata kibinadamu, mwanadamu yoyote akikamatwa ameua mtoto au katoa mimba, anakula miaka 30 au anafungwa kunyongwa kwa sababu amenyonga, na yeye anastahili kunyongwa. Ndivyo ilivyo kibinadamu, unafungwa kunyongwa kwa sababu umeua. Je, wewe utastahili kuishi? Kwa maana uliua, unastahili kuishi? Haustahili kuishi. Kama uliua na wewe unakwenda kuuawa, unafungwa kunyongwa, unavikwa vazi la bluu kwa sababu ulinyonga mtoto, ulizaa ukanyonga. Na wewe mahakama na wewe inakunyonga kwa sababu ulinyonga, mahakama inakunyonga. Ndivyo ilivyo mbele zake Mungu wa majeshi. Ndivyo ilivyo Mungu wa majeshi. Hukumu yake ni kunyongwa. Ukipelekwa jehanamu umenyongwa, maana ndio maisha yako yote yako kule. Kwa maana ulinyonga karama ya Mungu, ulinyonga mtoto ambaye alitarajiwa kwenda kuyachunga mataifa, alitarajia kwenda kukusanya umati wa wanadamu, kwenda kuwapa kweli na wanadamu hao wapate kuiona paradiso ya Mungu. Kisha wewe ukanyonga yule mtoto. Ina maana wale wote walikuwa wanatakiwa waende katika ufalme uliwanyonga, kwa sababu ulinyonga karama yako. Kwa na wewe unapewa adhabu ya kunyongwa, ya kuchoma moto milele, kwa maana ulinyonga karama ya Mungu. Kivyo na kuomba na kusihi mwanadamu. Siku nyingi sijasema ndani ya bodi, wanajificha sana, lakini leo ni mwana nije nikufanyie surprise. Unapewa mtoto unanyonga, kisa maisha ya mwili. Unapewa, hayo ndiyo maisha. Wanadamu hamuelewi. Mwanadamu aliyebeba kalama akitunza kalama, hayo ndiyo maisha yake ya hapa duniani. Na kisha katika ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu unakwenda kuingia kusifu na kuabudu matokeo ya duniani. Matokeo ya hapa ndio yanakupa ufalme wa Mungu. Matokeo yakiharibika duniani, utaingia katika ufalme mkono wa kushoto, kwa sababu matokeo duniani yaliharibika. Hivyo unajengwa, naambiwa omba, usilete mchezo, utaharibu matokeo yako ya kesho. Mtoto mdogo ukimlea malezi mabaya, tegemea ubovu huko mbele, maana ulimlea malezi mabaya huko chini. Kwa tegemea mabaya kukushinda kule mbele. Ndivyo ilivyo mtoto mleavyo, wanasema wanadamu, ndivyo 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 akuavyo. Sasa Zumaridi hakulei vile, anakulea kwa maadili ya kukupa maelekezo, tena anakupa maelekezo thabiti yaliyopimwa katika mbingu, katika paradiso yamepimwa, kisha nakuletea wewe usiyefuata, tegemea mabaya mbele uendako. Wewe unayefuata maelekezo ya kiumbe huyo aliyewekwa mbele yako leo, anayekupigania usiku na hata mchana, anayelilia roho yako, Baba atazame hawa. Hawa ndio taifa lako la kesho. Watazame na wajaze, wakaitende ile kazi ambayo umeniagiza duniani. Watazame. Wanaotazama hawatazamiki, kwa sababu njia ya Mungu hawaifuati. Je, utatazamwaje wakati hautaki kutazamwa? Imekuwa siku nyingi wanadamu, ninaleta mifano mbele yenu, Mimi ni roho naongea mahali hapa. Nilikuwa nikileta mifano mbele yenu, lakini natetemeka siku moja siku mbili, mmezoea. Kaa ukijua mwanadamu utaufua mwili, usipoitengeneza leo umeiharibu kesho. Nakwambia, usipojipanga leo, kesho ni kilio. Usiposimama leo vizuri na Mungu wako unayemwona, kesho ni kilio cha milele. Uliyepewa, uliyekabidhiwa kalama na Bwana Mungu wako, unapaswa kuitunza. Hiyo ndio tiketi yako kukufikisha paradiso. Wanadamu memezwa na mambo ya dunia. Dunia imewakalia wanadamu. Hii dunia inapita na mambo yake yote yanapita. Nimewajilia wanadamu, jitazame wewe. Wewe ni nani hata ukazijua siri zangu za ndani? Umenipa nini? Nini umenipa? Hata leo umejua siri zangu za ndani. Umenipa nini? Umenifurahisha nini? Ni furaha gani ulionipa wewe? Furaha gani umenipa? Hata leo unazijua siri zangu. Hakuna binadamu ajuaye siri ya uumbaji, lakini wewe nimekupa. Hakuna binadamu ajuaye siri ya mwanadamu wa kwanza, lakini nimekupa. Hakuna binadamu ajuaye siri yangu, lakini mimi nimekupa. Wewe ni nani? Umenipa nini? Wewe ni mtakatifu, wewe ni msafi, unazijua siri za Mungu, lakini bado na mazoea. Unaambia omba kaa rohoni, unazoea mwili. Nimeteremsha mtambo wa tatu, atakuja kusimulia wewe anayekuja. Mtambo wa tatu nikaliza radi, ikapiga na nikaiachilia, ikasikilizwa na wanadamu. Wewe yote unayasikiliza, yote unasikia haya. Mchango wa kutengeneza ubongo, nikauachilia, wanadamu kausikia, mkasikia radi kwa macho. Iko wapi radi leo? Iko wapi mvua leo? Tangu siku ile nachukuna, tangu siku ile naanza uumbaji, iko wapi radi? Hizo zote ni siri zangu wanadamu. Manabii nasema na nyinyi, nafunulia mambo makubwa na mazito, lakini wewe unayefunuliwa ndio unayekufa kiroho. Wewe unayefunuliwa unajikinai. Wewe unayefunuliwa ndio unakwenda kinyume. Mtasema nini wanadamu? Kesho kesho kutwa jogoo anawika, mtaachwa hivi hivi, mtaachwa hivi hivi. Nasema mimi ndiye nimevaa mwili wa mwanadamu, mimi ndiye nasema mimi ni Alfa na Omega. Kama umwamini unayemuona, hauwezi kumwamini usiyemuona. Kama humtii unayemuona leo na matendo unayaona, hautamtii usiyemuona. Mengi ambayo umeonyeshwa, lakini bado nikichunguza, uzinzi umetapakaa, uongo umetapakaa, takataka bado zimetapakaa. Na mnashuhudia haya. Siku nikikuchukua utaniambia nini? Nikikuvulisha huo mwili unakupoteza, utasema nini mbele zangu mwanadamu? Utaniambia nini mwanadamu? Leo umepata kibali cha kusimama hapa ili ujifunze habari za kifalme, ili uzidi kuendelea katika ulimwengu wa roho, uzidi kutoa chakula katika roho, ili ujulikane una hatua gani. Lakini mwanadamu mwingine anasema mimi siwezi kusimama. Acha, acha. Ni sawa na mtu ambaye ana haja na kazi na ana njaa na ana maisha magumu, halafu anaikataa kazi. Ni sawa na mtu ambaye ana njaa, ana maisha magumu, hata mia hana, Alafu anapata ajira, anasema mimi siajiriwi, nitakaa maskini hivi. Ndivyo ilivyo. Hii ni ajira yako wewe. Usitegemee kuna baraka yoyote utaipata tofauti na karama. Wewe ni mzao wa kwanza. Nikiamua kukuloki na kuloki, hayo manyunyu na kuachia kwa sababu na familia na watoto, na kuachia manyunyu. Lakini mimi nikitoka katika dunia hii, nakwambia mwanadamu, kama utakuwa umecheza, kama hautakuwa miongoni mwa watumishi, ninafunga hata baraka za duniani hautazipata. Utalia na kusaga meno, nakwambia utalia, maana mzao wa kwanza baraka zake, mafanikio yake yapo ndani ya karama yake. Hizo nazokupa leo kwa sababu bado sijatokeza. Nikishatokeza kila kitu kinafunga, kila mtu anatakiwa kutenda. Usipotenda huku pamefungwa, utafanyaje? Utafanyaje? Unayecheza leo hapa, sisimami, acha ya tutakutana mbele kwa mbele. Utamtafuta mwenye mwili na utamuona. Kila leo naleta maono kwenu, nasema nawatokea watu ndani ya njozi zao na kuwapa ujumbe wa kesho itakavyokuwa, lakini nyinyi mnaona kama ni story. Mimi ndiye Mungu, nasema na wanadamu katika ulimwengu wa roho. Kila leo nashika mic nasema nimemwona baba, nimemwona Steve ametokea, nimemwona Mike ametokea, nimemwona watu wengi, nimeona baba kazunguka na mataifa wazungu. Ndivyo ilivyo, nakwambia, ndivyo ilivyo, wala haipingiki wala inachenga, maana Mungu ni mmoja, lazima ulimwengu mtambue. Dunia yote, wanadamu wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa lazima mfano ambaye ni roho wamtambue wanadamu wote kwamba ndiye kwa matendo makuu. Kwa hiyo unaweza ukaona kama ingojea zinaendelea hapa. Tangu mwanzo Mungu alisema na wanadamu katika roho. Hata Ibrahimu nilimtokea katika roho, nikasema naye habari zijazo. Unajua Ibrahimu alikaa miaka mingapi yale ambayo nilisema naye sijayaonyesha? Miaka mingi zaidi hata hii ndio leo nyinyi leo, lakini alitimia ambayo nilisema naye. Yale niliyosema naye, utakwenda kuzaa watoto wengi kama nyota za angani. Ilipita miaka mingi ya kidunia, miaka zaidi ya 20, ikatokea ile ambayo nilisema naye. Ukiona inakuja maono na ningojera, una miaka miwili mitatu, unasema mbona hamna, mbona hamna. Waulize kina Isaya, sio nashuka. Waulize hao. Maana Isaya alikuwa nabii. Muulize ulikuwa ukisema na Mungu, inapita miaka mingapi jambo inatokea? Muulize. Kila kilichosemwa lazima kitimie. Kila kilichoonwa lazima kitimie, kwa sababu hii ni agano la mwisho. Wewe cheza na karama, unacheza na karama ni sawa na kucheza, ni sawa na unapocheza na karama ni sawa na kukaribisha umaskini katika maisha yako na kukaribisha ziki katika maisha yako, wewe na wajukuu wako na watoto wako. Cheza na karama. Usipobahatika kutumika, usipobahatika kufanya kazi yangu, hata kama unauza nyanya leo hautaiuza, maana utafungwa. Maana uliandikwa uzao wa kwanza kufanya kazi ya Mungu. Hata unauza nyanya leo hautauza, hata unayeuza bamia leo hautaiuza.
Hata hizo samaki hautauza, si utaishi maisha gani wewe? Chunga sana ulichopewa. Heshimu kila mmoja. Heshimu tamko la Mungu. Heshimu mafundisho aliyekuumba. Mungu, mimi siwezi kusimama na kuongea nikiwa sina mwili. Mwenye mwili ukimdharau na kumzoea, umeacheza maisha yako ya leo na ya kesho. Maana huyu ndio lango la kukufikisha katika ufalme. Zumaridi ndio lango la kumfikisha mwanadamu katika ufalme wa Mungu. Lakini pia Zumaridi huyu huyu ndio lango la baraka zako, ndio lango la karama yako, ndio lango la maisha yako, ndio lango la kutenga la wachawi na kadhalika. Huyu huyu. Huyu huyu. Najua karoli siwezi. Ombea karama yako, unalala. Vice versa. Tafakari, utafakari vitu vingine vya kidunia. Mimi Mungu ninakaa kwa mtu anayenivuta. Roho wangu namweka kwa mtu anayemvuta. Kama roho haumvuti, anakujaje? Kaa rohoni ukae. Tafakari huwezi. Ibada unasinzia. Maombi huwezi. Maombi yapo, naomba, unaomba omba ovyo ovyo tu. Alafu nataka roho wa mahubiri, roho wa kuhubiri akae ndani yako. Anakaaje? Umemvuta, umemvutaje? Umemshawishije mpaka akae? Kuna sadaka gani umetoa? Hata sadaka unazotoa unazilalamikia. Unatoa, unalalamika, unaongea, ongea, unazichafua, unazichapia sadaka ambayo ndio ngao na kinga na msaada katika utumishi wako na katika maisha yako. Ng'ombe wa masikini wazai, akizaa na zaa dume, umasikini unaendelea katika familia. Kaa, usitoe, kaa utulie, acha kutoa. Imeshuka neema, neema hii ingeshuka Arusha au Mbeya, watu wangemiminika. Ili nilikuja hapa papagumu. Kuna watu Mbeya wapo watu wanasali kwa jina la Yesu na hawajawahi kuona muujiza kama unavyoona wewe. Hawajawahi kuona matendo makuu kama unayoyaona wewe leo, ambayo hayahesabiki. Lakini wana hofu ya Mungu tena kwa kiwango cha juu, na Mungu hawana, na wala hawaoni kitu cha kuwafanya wawe na hofu. Wewe unaona kila leo matukio hapa, mara Roho amechomoka kaenda mbinguni, mara Mama Mariamu ameenda kaenda kwenye uumbaji, mara Janeti katoka roho yake ameenda kusikiliza watu na kuja anafikisha taarifa kwako. Yote hayo umeshaona wapi duniani hapa? Mara kerubi kashuka kapigana vita kaenda kuzimu kukomboa, mara kerubi kashuka ndani kashuka amekusomea ramani, mara maono unabii wa kutosha kumwaga hapa, unatembea. Watu ukija kuomba kidogo, Mungu anashuka anasema na nyinyi kuomba la simba la jua la mwanga la moto la tetemeko la ngurumo, anashuka. Wapi ushaona hayo matendo duniani hapa? Lakini wewe unayaona unatetemeka. Kuna wale ambao hawayaoni haya wala hawajui kama yako Mwanza, hawajui, lakini wanatetemeka, wana hofu. Ukiwakuta wanaomba, wanaomba haswa mpaka jasho inawatoka, na hakuna maono wala sauti ndani pakavu, na paka milimani wanakwenda na mbu zinawapiga, wanakwenda kumtafuta Mungu na wanahofu, wanafunga na kuomba, wanaacha kula siku 7 mchana usiku, anataka kufa, amtafuta Mungu, ana hofu ya Mungu. Wewe yote wewe unayafanya kwa sababu umejua kweli maana ya kufunga, unajua. Lakini wale wana hofu, wewe huna. Unaambiwa omba, unaomba kimzamzaa tu, kimzamzaa, ombea dunia. Hiyo dunia ndiko unakoelekea wewe katika dunia hii, ndiko unakokwenda kuchunga katika dunia. Ombea dunia, unapitisha Maombi yako pale. Ombea dunia, unapitisha mambo yako pale. Aombaye upewa, amtafutaye Mungu kwa bidii naye atamwona. Na sitaki maombi ya mzaa leo. Unapaswa kuomba tena, lia na mfalme. Unamlilia Mungu wako unayemuona, sio nalilia Mungu. Mimi unioni. Ukiniomba mimi na kupiga X kwenye uso wako, maana unioni. Na ndio maana nikuletea Zumaridi. Taja jina la Zumaridi, taja jina la Zumaridi. Omba kwa umakini, jitakase. Maliza kujitakasa, jisafishe, toa giza, safisha anga hili, safisha, toa kuwa anga wote, safisha. Unamaliza kujitakasa, unatakasa anga. Unamaliza, unaanza kuvunja. Vunja makafara yote ya dunia, vunja maagano yote, vunja matambiko yote, vunja ufalme na utawala wa giza, sambaza mizimu ya ukoo wako, piga, teketeza falme za giza zote. Unaomba, unasafisha. Tunakabidhiwa ruru, wewe unampa mtu ruru, chukua ruru hapa, anaicheza cheza, anaicheza cheza, anaicheza cheza, matokeo yake kesho unaanza kulia. Umepewa, umeletewa lulu, umeletewa dhahabu, umeletewa ajira usiyekuwa na ajira, umeletewa heshima uliyedharaulika, umeletewa heshima uliyedharaulika. Sasa unaambia omba, kinatunzwa nini sasa? Cha kuja kukusaidia katika utumishi wako kinatunzwa nini? Kinakosekana kinachotunzwa kwa sababu unaomba ovyo. Na mwanadamu unapokuwa rohoni, anayeombaga ni roho, lakini kama elimu ya roho imewashinda, mtawezaje kuomba? Kama elimu ya roho imewashinda wanadamu, mtawezaje kuomba bila roho? Matokeo yake mnachoka. Roho anavutwa, anavutwa, unamvuta jinsi ulivyo wewe, jinsi roho yako ilivyo ndivyo unavyomvuta roho anakaa ndani yako na kutangulia kukuongoza katika maombi. Lakini kama roho yako imejaa maneno, roho yako imejaa masengenyo, roho yako imejaa ukahaba na uzinzi, roho yako imejaa mambo mabaya, Roho wa Mungu akiangalia niende hapa, anakuta giza, hawezi akaja kukusaidia kuomba. Ajira yako unaichezea mwanadamu. Cheza, ipo siku utacheza kwenye moto. Yaacha kuyafuata unaoambiwa na mtumishi wangu, acha kuyafuata, acha kuyashika, endeleza maisha yako ambayo umeyapanga. Lakini ipo siku utakumbuka mafundisho ya mwanangu Zumaridi. Ipo siku utakumbuka mafundisho. Ipo siku utatamani urudishwe tena duniani ili uanze kujifunza upya, na haitawezekana. Haitakaa ikawezekana. Ukichezea leo umeiharibu kesho. Ukifanya vizuri leo umeitengeneza kesho yako. Nadhani unanielewa. Omba unapoingia kuomba, wacha mzaa, tuliza akili zako, usiwaze chochote. Mtakutwa hivi hivi, hamna chochote. Usiwaze chochote cha kidunia. Mwambie mfalme Zumaridi nitie nguvu. Unaingia kuomba, unavunja jitakasa, unavunja falme za giza, unavunja tawala za kuzimu, Unavunja waganga na wachawi, unavunja mizimu, unavunja mizimu ya ukoo, unavunja makafara na maagano yote, unapiga mizimu kwa hasira huko umesimama. Sio mnaanza kukombote, mnakaa, unapiga mizimu umekaa wewe. Unavunja mizimu na takataka zote zinazokwamisha utumishi wako. Unavunja wachungaji wote hewa yote unayakombaini kwenye kuvunja wachungaji hewa, unawapiga, unaunganisha mizimu, unapiga. Piga wachungaji wote wa kuzimu, piga makafara yao, maagano yao, matambiko yao, mauchawi yao, piga yote hayo, piga kokota. Unajisafishia njia wewe mwenyewe. Hao unawaombea ndio unakwenda kuwachunga baadaye. Usipoomba hawatakusikiliza kwa sababu hujaomba. Hakuna nguvu yako ambayo imetumika kuwatabikia, kuwaombea. Utakwendaje kuwachunga kati ujienda hapa hujawatabikia? Hujawatabikia, utaendaje kuwachunga? Watakusikilizaje wewe mwanadamu kati hujawatabikia? Hujawatabikia, uende tu wakati hujawatabikia, watabikie, waombee, omba tena, omba katika roho na kweli. Hapo ndipo utakapomwona Mungu aliyeumba mbingu na nchi katikati yako. Mimi huwa navutwa, navutwa. Usiponishawishi utaona kama mimi nimekufa. Utajiona kabisa, maana utajiona uko mkavu, utajijua kabisa mimi hapa sina kitu. Utajiona kabisa uko mpweke katika roho yako, kwa sababu chembe chembe za kimungu ndani yako zimefyonzwa. Na utajijua kabisa kama niko hewa, sina kitu cha kimungu, niko mwepesi, sina mafuta. Utajijua kwa sababu umemkosea Mungu. Kwa nini mafuta yakae kwako? Yanatoka, yanatoka, unabaki hewa, una mafuta. Songa mbele, weka dunia kando, yatabikie maisha ya mwendelezo yasiyokuwa na kikomo cha kuishi, yasiyokuwa na kikomo, yatabikie maisha ya mwendelezo. Sio unatabikia maisha yenye kikomo cha kuishi. Fahamu zako zote unaziweka kwenye maisha ambayo yanaisha. Unaweka hapo akili zako zote, unazitoa akili huko kwenye maisha ya mwendelezo, unakufa, unaendelea kuishi tena kwenye raha kubwa zaidi ya duniani. Sio unakufa unaendelea kuishi kwenye kilio cha milele. Ni mengi nimeyashuhudia ya kuwatambulisha kwamba ZUMARIDI ni Mungu. Ni mengi mmeyaona ya kuwatambulisha kwamba ZUMARIDI ni Mungu. Mengi mmeyasikia, mengi mmeyaona, mengi kwa macho yenu mmeona, kwa masikio yenu mmesikia. Mmepata neema kubwa sana wanadamu, ila wanadamu mliopata neema bado hamjajitambua. Na ndio maana unaweza ukafanya uzinzi, unaweza ukafanya uongo, unaweza ukamwibia mwenzako, unaweza kumkosea mwenzako, kwa sababu hujaelewa ulicho nacho ni nini. Unazidi kujitokomeza, unazidi kujiua mwenyewe, unazidi kujisaga. Mimi nitatumikiwa, mimi sipungukiwi. Nina watu wengi mno wa kunitumikia, hata wewe ni wadogo. Nina watu wengi wa kunitumikia, nitatumikiwa na injili yangu itasonga, na ulimwengu utamjua Mungu wa kweli ambaye ni mfalme ZUMARIDI. Dunia itamjua, dunia itasujudu, dunia itaimba wimbo mmoja, mataifa watakusanyana kwa jina la ZUMARIDI. Wewe unaicheza leo, sijui utakuwa upande gani. Unaona kawaida leo, sijui utakuwa upande gani. Ibada unakuja kwa matukio, ibada ambazo zina matukio makubwa, unakaa nyumbani. Unakuja ibada za matukio, kuna mkono mnajaa, kuna sherehe mnajaa, na ni wale wale. Ibada Jumapili ya kawaida watu 200 hawapo.
Mnachengwa na mwaka wangu uliokubalika. Unachengwa na mwaka wangu uliokubalika. Sasa niko hapa katika mwili, lakini pia nipo katika roho. Nipo nimevaa mwili, nipo humu, lakini pia nipo katika roho. Natembelea kila mmoja kumpa kile anachokiomba. Kwa hiyo nikikuona hauombi katika roho, nikitembea na kuja na kupiga X hapo, ina maana umekufa wewe. Maana mmejaa mazoea. Haya maombi yamebakiza wiki tu yaishe. Alafu nyinyi fahamu zenu mmezitoa kwenye ukombozi, mmezitoa kabisa fahamu zenu kwenye tukio ambao liko hapo, na ndipo mnapompa shetani nafasi ya kuwafanya muone kawaida tukio linalokuja mbele yenu. Na ndio maana leo nimeanza na nyinyi. Mnampa shetani nafasi ya kuwashika. Mbele kuna ukombozi, lakini akili yako haipo. Umempa shetani kibali ya kupumbazi wakati kuna tukio kubwa mbele yako. Haya, kama ufahamu wako haupo kwenye ukombozi, unapokeaje? Utapokeaje kinachoshushwa siku ya ukombozi? Utakibebaje wewe? Utakipataje wewe? Kwa maana akili zako hazipo kule tena, hazifikiria hata kama kuna sherehe ya ukombozi. Kuna kawaida tu ndio ipo ndani yako. Kwa shetani anakaa kwenye kawaida hapo hapo ndio anakaa. Inafika sherehe ya ukombozi, hakuna unachokipokea katika ulimwengu wa roho. Na mimi wanagawa katika ulimwengu wa roho, sigawi vitu katika mwili. Nampa mtu katika ulimwengu wa roho. Halafu katika ulimwengu wa roho nikikutazama na kuona haupo katika ulimwengu wa roho, wala ukifikirii kinachokuja mbele yako, wala ufikirii kuna sherehe kubwa nzito ya ukombozi wa dunia ambayo inakuja na vitu vingi vya thamani vya kidunia kwenda kumkabidhi mwanadamu anaelekea duniani. Akili yako inakuwa haipo wakati ni siku ya kuteremshwa vitu ambavyo vya kwenda kuyachunga mataifa vinashushwa, halafu akili yako haipo huko, vinashuka vitu, anakabidhiwa wawili, watatu, wanne, ndio wanapewa mamlaka ya kwenda kuyachunga mataifa. Halafu wewe unaachwa, unasherekea, unashangilia, unapiga vinanda hapo, unashangilia, lakini katika roho hakuna kitu chochote kilichoingia ndani yako cha kukusaidia kwa habari ya kuikomboa dunia. Au mnasema tu sherehe ya ukombozi, mnajua maana ya ukombozi wa dunia? Sadaka, sadaka, sadaka zimetoka awamu ya 7. Sasa napokea sadaka ya ukombozi wa dunia awamu ya 7 hii. Tangu zimeanza kufanyika sherehe za ukombozi wa dunia, hii ni awamu ya 7, inaenda kukamilisha agano la 7. Lakini wewe haupo huko, ufahamu wako haupo, mpaka kila kitu ushituliwe, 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 ushituliwe. Akili haipo kwenye ukombozi wa dunia. Lakini kipindi mnakombolewa nyinyi, tazama hata utukufu ulishuka mkubwa sana, kwa sababu roho zenu zilikuwa zinatembea zinaongea. Kwa sababu roho zenu zilitembea zinaongea, kwa sababu ya ramani, yale yaliyoonekana kwenye ramani. Ulitembea unaongea, unaongea, ulikaa rohoni bila kuambiwa kaa, kwa sababu ni shida zako, ni magonjwa yako, unaogopa kufa. Leo umekuja ukombozi wa dunia, hauna habari nao, hauna habari nao, kwa sababu unaona kama hayakugusi wewe. Lakini kipindi mnafanya maombi ya ukombozi wenu nyinyi wenyewe, kwa sababu mlitoka kwenye ramani na mkayaona, mlikuwa mnajaa ibada zote za maombi ya ukombozi, mlikuwa mnajaa, kwa sababu ni binadamu mnaopenda mikate. Lakini leo kwa sababu unaona kwamba hakuna kitu kinachonihusu mimi pale, hata nisipoenda ni sawa, hata nisipoomba ni sawa, kwa sababu unaona kwamba hakuna kinachonigusa pale. Lakini kipindi kile nguvu kubwa ilishuka, kwa sababu wewe ulikuwa umekaa rohoni, wewe ulikuwa una shauku, wewe ulikuwa unatetemeka, na ndio maana nguvu kubwa ilitembea.
Leo nguvu inaizuia ishuke kwa sababu roho zenu zimezinda. Roho zimezinda kwa sababu hakuna ramani iliyopitika pale. Kipindi kile roho zilikuwa zinatetemeka, na mimi nikapata nafasi ya kushusha nguvu yangu ya ajabu katikati yenu. Nilipata nafasi ya kushusha nguvu kubwa na ikafanikiwa kuingia katikati yenu kwa sababu ya roho zenu zilivyokuwa zimefunguka. Lakini leo roho zimefunga, hata maombi ukiomba hakuna nguvu unayoiona kwa sababu roho yako imefunga. Shauku haipo kwa sababu hakuna ramani iliyosoma, kuna mauti mbele yako. Ukombozi wenu mlikuwa mnakimbia kimbia kwa sababu yaliyokuwa yanaonekana yalikuwa yanatimia. Ukiyafikiria ya kwako lazima utakaa rohoni, utasema lazima lini nakaa rohoni. Ukiyafikiria yale ambayo yapo kwenye ramani yako itakulazimu kumdai zaidi muda wote, maana uliona watu zaidi ya robo nzima yaliwapata yalionekana kwenye ramani. Kwa hiyo ulikaa rohoni bila kupenda, ulitembea na tafakari bila kupenda, uliyapenda maombi mlijaa kama ibada ya Jumapili, kwa sababu najua ramani yangu ina hiki na hiki na hiki na hiki, nikaombe. Lakini leo kwa sababu hakuna ramani, lakini leo kwa sababu haya maombi ni ya ukombozi wa dunia, umekaa na hapo hapo nataka wewe uwe mtumishi ukakomboe dunia. Unakomboaje hujaomba? Wanadamu mna uzima, utukufu wa Mungu ninyi wenyewe. Utukufu wa Mungu unashuka pale roho ya mwanadamu imefunguka. Nguvu ya Mungu inateremka pale mwanadamu roho yake ipo wazi. Pale mwanadamu anapokuwa na shauku na kiu, ndipo uwepo wa Mungu unateremka. Lakini naufunga uwepo wa Mungu kwa sababu ya roho zenu zimefunga, na ndio maana uwepo wa Mungu unakosekana, unashindwa kuona kwa sababu ya kawaida. Kawaida zitamaliza. Hakuna Mungu mwingine kuwasaidia wanadamu ni mimi. Hakuna msaada mwingine ni mimi. Hakuna ngao nyingine ni mimi. Hakuna kimbilio ni mimi. Ukivamiwa leo na shetani utakuja kwangu. Kikirushwa kipande kwako utakimbia kwangu. Ukishinda kulala utakimbia kwangu. Lakini leo natoa maagizo, watu wanakuja kama hapa. Kama ndio hivi, nitaambatana wachache sana. Nitaipeleka neno na wachache waliojikana, waliokubali na liwalo na liwe, hao ndio utakapoambatana nao. Kefa, shika maiki, uongoze maombi. Omba kwa mchezo, mimi nipo hapa, sitoki wala sijifichi kwenye mwili huu, nipo. Nataka niwaangalie wewe unaomba au unacheza? Unaomba kwa kumaanisha, unapiga kwa kumaanisha, au unacheza? Hamwezi kunilisha hasara. Naishusha mbingu, nafungua mbingu ili nipokee maombi, na mbulia kupokea kelele, sio maombi. Msii mfalme akuongozi katika maombi haya. Kaa katika uwepo. Mnaanza mnajitakasa, mnatakasa anga, mnakuja mnavunja maagano yote, makafara, wachawi, majini, mizimu yote. Mkishamaliza kujitakasa na kusafisha anga, mnakamata wachawi, mnakamata majini, mnakamata mizimu, mnakamata wachungaji wote feki, maaskofu feki wanaotumia ufalme wa giza. Mnapiga, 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 mnapiga. Ukimaliza kupiga kwa muda mrefu, nusu saa unapiga, unamaliza kupiga ndani ya nusu saa, unaingia kuomba kwa habari ya dunia. Unamsihi Zumaridi, Aikomboe dunia, aifungue dunia, aitakase dunia, aisafishe dunia. Hata jina la Yesu ambalo limekamata fahamu za watu, piga makafana jina hilo. Unamsihi Mwokozi wako unayemuona kwa macho, unamlilia Baba ikomboe dunia, Baba ifungue dunia. Zumaridi watazame wanao, takasa fahamu za wanadamu katika dunia. Ukituliza ufahamu wako, Roho anashuka maombi, atakuongoza. Mwishoni unaombea karama yako, ubarikiwe na mfalme.
Roho yangu iwazi. Sema roho yangu we, roho yangu iwazi. Sema niko hapa Baba, niko hapa Baba, uniguse Mfalme. Roho yangu iwazi. Sema niko hapa Baba, niko hapa Baba, uniguse Mfalme. Roho yangu iwazi. Sema niko hapa Baba, niko hapa Baba, uniguse Mfalme. Roho yangu iwazi.
Basi watumishi, kila mmoja mmoja achukue nafasi, akae vizuri, ukae rohoni. Fumba macho yako uende mbele ya mfalme Zumaridi ukaombe katika roho mtumishi. Uombe ukiwa umetuliza akili yako. Uombe kwa uchungu. Watumishi tumejengwa na baba yetu mfalme wa wafalme Zumaridi mamlaka Bwana. Basi kila mmoja moja hapo ulipo, naomba upaze sauti yako, uanze kujitakasa kwanza. Omba kabisa kwa uchungu mtumishi, usiombe kwa mizaha. Jitakase kwa uchungu, paza sauti yako kwa uchungu, ukiwa umetuliza akili yako mbele ya Zumaridi mamlaka Bwana.
Asante Baba kwa ibada ya leo Baba. Tunakushukuru Zumaridi ya Bwana Mungu juu ya mvua. Baba kwa kusema nasi jioni ya leo. Baba kwa kuziandaa roho zetu Baba. Kwa kuzitakasa roho zetu Mfalme wa amani. Kwa habari ya maombi ya siku ya leo. Baba nakushukuru Mfalme. Nasema asante Zumaridi. Tazama Baba, wanao tuko mbele zako. Wa kike na wa kiume Baba. Tumesogea mbele zako Baba. Takasa roho zetu Baba jioni ya leo.
Aliyejipanga mbingu na nchi, tazama dunia, tazama Baba, wanadamu wanalia, toboa giza, toa Baba, Zumaridi ya Bwana, toa Baba, majini yote, wachawi, mizimu yote Baba iliyofunga wanadamu, iliyofunga watu, watu wanalia, watu Baba wanateseka, toa Baba, toa giza ndani ya watu, toa giza ndani ya dunia, ndani ya nchi, ndani ya mataifa, toa Baba, Freemasoni, Illuminati, toa, toa, bomoa, kanyaga, vunja, Zumaridi, bomoa, tangaza, tangaza Baba, tawala dunia, toa Baba,
Kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana Baba, dunia yote Baba, mabara yote tunayakabidhi mbele zako. Zumaridi ya Bwana, angalia sasa, tazama Baba, mabara na majini, wanadamu wanalia Baba, wameangamia kwa kufungwa na makafara na imani Baba za kidini. Komboa Baba, watu wako Baba wanalia, Zumaridi ya Bwana,
Your never lie. Your never lie.
Wote tusimame.
I never lie, my God.
Haleluya. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Jipigie makofi mazuri. Mfalme, unatakiwa kuomba kwa uhalisia kama ulioonyesha leo. Sio mwanadamu unaomba bila uhalisia, unatoka zero. Ukiomba kwa uhalisia hivi ndani ya wiki 4 unakuwa mbali mno katika ulimwengu wa roho. Hata vilivyotoka vinarudishwa, kwa sababu umeomba kwa uhalisia, umezama. Ukiomba kwa uhalisia ndipo roho anashuka. Lakini ukiomba kwa mazoea, hata kikija kipande kinakuja, kwa sababu uliomba kwa mazoea. Yatoeni mazoea mnapokuwa katika maombi. Maombi ni madhabahu ya kusema na Mungu wako. Ina maana hapo ulikuwa katika madhabahu, unasema na Mungu wako ambaye ni Zumaridi. Hata kama unamuona katika roho anatafutwa. Umenielewa? Hata kama unamuona mwili wake huo, katika roho anatafutwa, katika roho. Maana ninyi vita vyenu haviko kibinadamu. Vita vyenu wanadamu vipo katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa roho usioonekana kwa macho, ndiko kuliko na vita zenu. Kwa ninyi mkiwa watu wanadamu mpo zaidi sana katika mwili, ni virahisi sana hata kuchukuliwa na shetani, kwa sababu upo katika mwili zaidi. Kwa wanapokuja ibilisi katika ulimwengu wa roho, anafaulu anachotaka kukifanya kwako, anafanikiwa engali upo kwa Mungu wa kweli. Hapo ni kumwaibisha baba yako. Unapoingia katika maombi, tuliza fahamu, ataingia roho ndani yako, atakusaidia na atakuongoza katika maombi yako. Na nielewa wanadamu, acheni mazoea katika maombi, acheni kawaida katika maombi. Maombi ndiyo yana majibu yako ya kila kitu, na unaweza majibu ukayaharibu wewe mwenyewe, yakaharibika majibu yako kamtukana Mungu. Kumbe wakati unatakiwa kupewa unachokitaka mbele za Mungu, wewe unaita mzaha, unakuwa hauna uhalisia wa kitu unachokiomba. Unapaswa uvae uhalisia wakati wote. Roho yako tembea unatafakari mwanadamu, tembea unatafakari maombi ya dunia. Roho yako inene, mimi ni roho na kuona. Hamuendi kutenda kibinadamu, mnaenda kutenda kiroho. Sasa ukiwa kibinadamu hautaka ukaweza kamwe. Baraka zenu zinateremshwa katika ulimwengu wa roho, sio wa mwili, wa roho. Kisha mwili unadhihirisha tu ambacho tayari umeshabarikiwa katika roho. Uzima mwanadamu anaupokea uzima katika roho, kisha unakuja kudhihirika uzima katika macho ya damu na nyama. Kukubalika wewe uendako katika mataifa, unaanza kwanza kupewa katika roho, na ulimwengu hauwezi kupata hivi hivi. Omba, tembea na tafakari, hapo ndipo unakuta ulimwengu wa roho. Usilete mchezo wanadamu. Hata madhabahu yako ya nyumbani uliojiwekea, unapoenda kwenye madhabahu yako, nenda umemaanisha. Piga magoti umemaanisha, anza kuomba umemaanisha, atashushwa roho kukusaidia, maana umemaanisha.
Lakini ukipiga magoti unaomba rasharasha rasharasha, hutaona roho wala hutakaa ukaona majibu ya shida zako ambazo umeziomba. Piga magoti kwenye madhabahu yako, maanisha. Unataka kulala, omba kwa kumaanisha. Usiku naanza kuomba, omba, amka, maanisha. Omba kwa kumaanisha, ndipo palipo na majibu ya shida za wanadamu. Mimi Mungu huwezi kuniona bila kunitafuta hivi. Unanitafuta, unaniona kwa vitendo. Kama unitafuti kamwe hutakaa ukaniona. Nitajificha milele kwako. Tajificha daima milele katika maisha yako. Nitajificha kwa sababu haujanitafuta. Kama hujanitafuta mimi najificha. Nitajifunua kwa mtu ananitafuta. Ataniona kwa yeye ananitafuta. Aliyezamilia kunitafuta ataniona. Ambaye hajazamilia kamwe katika maisha yake nitajificha. Hawezi akaniona nikigusa jambo lolote katika maisha yake. Jambo lolote sitahusika kwa chochote, maana hujanitafuta kwa bidii. Nitajificha katika maisha yako, katika familia yako, katika shughuli zako, katika afya yako, kwa kila kitu nitajificha. Na unasali na nitajificha. Matukio yatakukuta kwa sababu unaleta mizaa katika madhabahu ya Bwana. Mikosi itakuandama, balaa zitakuandama, magonjwa yatakuandama, kila kitu kitakuandama kwa sababu Mungu wako amejificha. Maana hujamtafuta kwa bidii, anajificha. Ila ukimtafuta kwa bidii utamuona. Ila ukiweka mizaa na kawaida hautamuona kamwe katika maisha yako. Unatengenezewa kesho yako, wewe unabomoa. Unatengenezewa kesho yako ufike salama, ili ukasifu na kuabudu salama ukiwa na amani. Alafu wewe unabomoa, unataka uende ukalie. Ndivyo mnavyotaka. Unatengenezewa maisha mazuri ya kwenda kuishi kwa amani, kukasifu na kuabudu kwa furaha. Wewe unakataa yale maisha unatengenezewa, unataka uende kona kushoto ukalie, ukasage meno. Ndicho unachokitaka. Nishamwambia Zumaridi, Zumaridi uzao wa kwanza wa wafiki, wakomalie, waombe. Ukimwambia hivi anaenda hivi, ukimwambia hivi anaenda hivi, ukimwambia hivi anaenda hivi, ukimwambia hivi anaenda hivi. Huu ndio uzao wa kwanza. Mmepata kiongozi anayewalilia, anayewaombea, anayejikakamua kimwili mpaka kiroho ili mfike. Lakini mnateleza tu, mnateleza tu. Yanayokataliwa ndio mnayafanya. Wewe mwenyewe tengenezwa kesho yako iwe njema, uende ukamiliki duniani, ukakimbilia na mataifa, ukapate baraka, na kisha ukimaliza kazi uende katika ufalme. Unatengenezewa. Lakini wewe unataka bado uwe maskini hivyo hivyo, bado unataka maisha ya umaskini hayo hayo unayataka. Unatengenezewa maisha yako ya baadaye hapa duniani, kwamba ukamiliki, ukatawale, ukakimbiliwe, ukasikilizwe, ukabarikiwe. Unatengenezewa. Acha hivi kalama yako itende, acha hivi kalama yako itende. Kalama ikitenda ndiyo baraka, kalama ikitenda ndiyo mabilionea, kalama ikitenda kukimbiliwa na kuinamiwa. Hasa kalama ikiwa na uchafu itatenda, jibu haitendi. Isipotenda, nani atakubariki? Nani atakuinamia? Nani atakukubali? Nani atakupokea? Maana roho kupokea ndani yako hayumo, roho kukubalika ndani yako hayumo, hayumo, kwa sababu ndani yako ni pachafu. Ulikataa kuacha uchafu, roho akashinda kukaa ndani yako, tayari maskini unaingia ndani yako, na bado sio maskini tu, na mbingu huingii. Yote mnatengenezewa hayo na Zumaridi. Anawaandalia kwa maumivu makubwa, na mchoma na mchoma na mchoma na mchoma na mchoma. Anakuja anawapa, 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 anawapa. Anawapigania ajali ya mzipati, anapigania mauti za usingizini. Kama huyu ingempata leo mauti ya usingizini, Mauti ya usingizini leo mngeshangaa mnaamka na msiba, lakini mauti ya usingizini imeshindikana. Imeshindikana. Unapiganiwa lakini bado hujajitambua. Atafika na wachache msipobadilika na kugeuka. Na hili neno huwa nalisema kila mara, msipojitambua kwanza mna wakati gani, msipojua kupiga hatua katika roho na kuacha mabaya, Zumaridi anafika na wachache wa upande huu hapa, atafika na wachache wa upande huu, ila upande huu ndio atatenda. Atafika na wachache kwa sababu kuna sheria na kanuni na misingi ya kufuata. Kama misingi na kanuni huzifuati, utafikaje katika safari yako ya wokovu wendako? Fuata kanuni na misingi unayopewa ili ufike na baba yako endako. Usipofuata misingi na kanuni, hautafika uendako. Shetani atakutafuna kama anavyotafunwa. Shetani atakula nyama na hautatukuliwa na hautatolewa kuzimu. Utaenda kama anavyokwenda wengine, utachukuliwa kama anavyochukuliwa wengine. Tena bora anayechukuliwa akiwa hajamjua Zumaridi atakuja kuokolewa. Wewe ukichukuliwa na Zumaridi unamjua, nani atakuokoa? Tengeneza njia zako, tengeneza. Kila mmoja iache dunia. Kama unataka kuwa na Zumaridi, iache dunia. Shika sana ulicho nacho, achieni mazoea. Mazoea yanaua. Sasa hivi kuna kitu kinaendelea hapo kikubwa, kiko pale kinaendelea. Uumbaji wa mwanadamu unaendelea, wewe unaleta bado mazoea. Ni jambo ambalo duniani halijawahi kutokea kwa mwanadamu yoyote, halijawahi kutokea wala kusikilizwa wala kusikiwa kwa vizazi na hata vizazi, kuanzia kizazi cha kwanza mpaka hiki hapa. Hakuna historia hiyo, wala dunia mpaka sasa hawajui kinachoendelea katika dunia hii, kwamba kuna swala gani linaendelea Mwanza Bukuku, hawajui. Wewe umepewa siri, unajua kinachoendelea mpaka sasa pale kuna jambo gani linaendelea, wewe unajua, lakini bado unaleta mazoea na kawaida, wakati unajua kabisa huyu ni nani, huyu ni nani, naye enda kumdanganya ni nani, naye mfanyia kawaida ni nani, unamjua. Je, mtapona lini? Mtapona? Mtapona ni wanadamu? Geuka, geuka kabisa, geuka. Haujui siku yako ya kuondoka duniani lini. Haujui umepangiwa lini kutoka katika mwili wako huu na kwenda kutupwa. Haujui umepangiwa lini kuondoka katika mwili wako. Geuka. Kila mwanadamu mwenye pumzi anisikiaye hapa, natamka tena kwamba geuka. Na usipogeuka, hili neno utakutana nalo kata roho, utakutana nalo ukitoka tu kwenye mwili, utasikia sauti inakwambia uligeuka. Utasikia unaulizwa uligeuka, uliambiwa geuka, uligeuka. Geuka. Mungu anashika wachawi mbele yako kwa nguvu zako. Unaweza kushika mchawi kwa akili zako, unaweza kumtambua ule mchawi. Wanashika wachawi mbele yenu. Ufalme wa giza kila leo unaibishwa hapa mbele yenu. Msipobadilika, naongea tena, Zumaridi atafika na wachache wa upande huo, atafika na wachache atakaoenda nao kufanya naye kazi ni wachache watakaokuwa na roho wa Mungu ndani yao. Kama tabia za kiduni za kimwili tuzitoe ndani yetu, huyo roho atakuwemo ndani yako. Na kama roho hawezi kuwemo ndani yako, je, unaweza kufundisha bila roho ndani yako? Unaweza kutabiri bila roho ndani yako? Unaweza kumfungua mgonjwa bila roho ndani yako? Ni kwamba hakuna. Sasa kama hakuna, kama hubadilishi njia zako, Huyo Roho atakaa ndani yako. Utakuwa kama ngonjera. Na watu hawataki ngonjera, wanataka neno na uponyaji na uzima. Hawataki kuambiwa kimeenda kimerudi. Wanataka neno lenye ujazo, uzima, utabiri. Na vyote hivyo vinatendwa na Roho, sio elimu, sio ujanja, sio degree wala diploma. Vinatendwa na Roho wa Mungu. Sasa pambana, pigana unavyojua, Roho wa Mungu apate makao ndani yako. Pambana unavyojua, pigana unavyojua. Umeletewa sadaka na Mungu wako. Mwenye kupata apate, mwenye kukosa amependa kukosa, maana ni njia ameelekezwa njia ya kupata. Sasa hapa nakuibia tena, sicheza tena. Fanya uzinzi, fanya uongo, fanya yote, hautakuwa hauna la kuniambia. Yote mabovu yatupe. Yaani leo ni Jumaa ya leo uzaliwe upya. Jumaa ya leo zaliwa upya. Kubali kuzaliwa upya. Usio kuzaliwa kwa maneno, zaliwa kwa vitendo. Acha yote ya dunia hii, futa, zaliwa upya Ijumaa ya leo. Nimekwambia hapa, ukikosa kuwa mtumishi, hata kile ambacho kinakulinda leo kinakaushwa, maana sicho ulichokirimiwa. Ulichokirimiwa mzao wa kwanza ni kutenda kazi. Hicho unachokifanya leo unakifanya na kinaonyesha mkono wa baraka kwa sababu ya familia yako tu. Pambana upambanavyo, kaa rohoni, acha mabaya, tafakari utumishi wako. Nimekupa nafasi, tengeneza mabonde yako yote, tengeneza. Kama unajua mimi na madhaifu ya uzinzi, tengeneza hilo ni bonde. Mimi na madhaifu ya uongo, tengeneza hilo ni bonde. Mimi na madhaifu naongea sana kwenye roho yangu, na tengeneza bonde, tengeneza pawe tambarare, ili Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani yako afanye kazi. Una mazoea, tengeneza hilo ni bonde, toa mazoea. Roho wa Mungu akae katika mazoea, hakai. Wewe ni mvivu wa maombi, tengeneza, anza kuomba. Wewe ni mzembe wa kuja kwenye ibada kusikiza neno, tengeneza bonde, anza kuhudhuria ibada. Wakati wa kulipwa hapa, wakati wa mavuno hapa, wakati wa kubarikiwa hapa. Tengeneza. Wakati wa kujulikana huu hapa. Tengeneza bonde lako. Wewe ni mwizi, tengeneza bonde hilo. Wewe ni mwongo, tengeneza bonde hilo. Hauwezi kukaa rohoni, tengeneza bonde ukae rohoni, maana ndiko kwenye nguvu. Una sadaka hautoi na unazo, tengeneza bonde. Tengeneza bonde. Sadaka ndiyo nguvu yako ya kukusaidia unakokwenda. Zumeja aliwaambia juzi hapa, mimi Mungu akijitukuza sadaka yako haifai. Sadaka ya kukupa nguvu ni hii ambayo unaisotea wewe leo, ndiyo inakupa nguvu ambayo unaisotea, unaitafuta kwa maumivu, unaitafuta kwa jasho, unaitafuta kwa machungu. Hiyo ndiyo sadaka itakayoweza kukufanya wewe dunia kuinamie. Sadaka unayoitoa leo, hiyo hiyo ambayo unaiona ni ndogo, hiyo ndiyo inakupa nguvu ya kwenda kufanya kazi na kuinua vilema na kutenda na kuinamiwa. Hiyo hiyo ukidharau shauri yako. Hii sadaka ya kila Jumapili hii unaoileta hapo nadumbukiza hii ndio inakupa nguvu. Mafungu ya kumi yote unayoyatoa kwa sasa hivi kwa kipindi hiki kigumu, haya mafungu ya kumi hayo madogo unaoyatoa ndiyo yanakutengeneza nguvu ya kesho yako wewe, ndiyo yanakupa nguvu ya kwenda kusikilizwa na kukitisha watu, ndiyo yanaweza kutengeneza roho ndani yako akuja kusimama na kukusaidia. Hizo hizo sadaka, hizo hizo nguo unazoleta huko, hizo hizo ndiyo nguvu.
Sasa hizo sadaka unazinyea mahali, tengeneza. Nimekuja na jambo moja, tengeneza mabonde. Umeelewa? Tengeneza mabonde. Wewe ni muongo, tengeneza hilo eneo, maana Mungu hawezi akaenda na muongo. Usibishane na mtu, usitukanane na mtu, tengeneza. Mtu amekuinukia, mwache, asije akaribu roho yako akaichafua ikawekwa madoa. Huu wakati nimekupa nafasi, mimi niko na uwezo kujitukuza hata wiki ijayo mimi hapa nikafanya mambo yangu, hata wiki ijayo hapa mimi nikang'oka, nikaondoka, nikaenda tena. Utashangaa kwa muda usioujua, usiouzani, umelala unapigiwa simu, umelala unapigiwa simu. Sasa nimekupa nafasi, na nafasi hiyo naijua mimi ni muda gani nakupa. Tengeneza, umeletewa baraka za bure, tengeneza. Achana uzinzi, achana na uongo. Wewe uliye mke wa mtu, uliye mume wa mtu, tengeneza kwenye ndoa yako. Maumivu niliyompa mwanangu, nahitaji nimpe faraja. Nimempa maumivu makali sana, nimempa mateso makali sana mwanangu, nahitaji kumpa faraja, akaone alichokuwa alichokuwa anaumia kwa ajili gani, akakishuhudie kama mwanangu, nilikubana kwa sababu ya hiki hapa, nilikubana nikakuumiza nikakuuliza kwa sababu ya hiki hapa. Kila mtu uliyeolewa, kama ndani ya ndoa yako hamuishi vizuri, tengenezeni, maana mtazikosa baraka. Tengenezeni wote, mke na mume, tengenezeni katika eneo la ndoa yenu, maana mtakosa kitu cha thamani. Mtasema nini katika ufalme? Mimi nimekupa karama ili kusudi nipate watoto kutoka kwako, nipate watu kutoka kwako wakajue kweli kupitia wewe, waulisi ufalme wa Mungu kupitia wewe. Usipolitenda hilo, ina maana lazima nitakuchoma, lazima nitakuchoma, maana niligharamika nikakupa karama yangu, nikaigharamikia, nikakuwekea karama.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.